Hamwezi kukosa kuongea sauti ya Trans. Wangapi wanasikia sauti ya Trans Nzoia iongee? Mmekubali niongee? Nimewaletea rambirambi kutoka Trans Nzoia Kitale, na mnajua huko Cyrus ako na boma na ni mmoja wetu. Na pia mimi ni mbunge wa Saboti awamu ya pili, na pia mimi ni kijana power. Leo ni kuambiana ukweli. Sisi tunahuzunika kama jamii ya Mulembe. Tulipoteza Chris Msando tukanyamaza. Tukapoteza Juma tukanyamaza. Saa hii tunapoteza Cyrus Jirongo, wanataka pia tunyamaze. Nimekuja kuambia hatunyamazi. This is the last Luhya you are going to destroy, na tunyamaze. Mimi nawaomba wale wako kwa serikali, ninyi mnajua mimi siko huko. Wale mko kwa serikali, tunawaheshimu na msimamo yenu. We have a story when Cyrus iko sawa, eh? Tuko na historia na tumeisoma. Wakati Moi alikuwa anataka kufukuza Musalia kwa serikali, it is Cyrus Jirongo who went to face Moi head on na akamwambia Musalia abaki kwa serikali. Musalia, it is your responsibility to face William Ruto head on, umwambie atuambie kifo cha Cyrus Jirongo. Hatubahatishi bwana. It is your responsibility, you are the senior most. Mrafiki ni ule anakutambua kwa shida. Cyrus alikutetea. It is your responsibility to face William Ruto and ask him who killed Cyrus Jirongo. Mungu awabariki.
His Excellency, the former President, governors who are here today, members of parliament, na wananchi watukufu ambao wamekuja kuhudhuria hafla ya kifo cha Jirongo. Hamjambo? Bwana asifiwe. Jirongo has been known to me for many years. In 1992, when he was the chairman of YK92, Youth for KANU 92, the vice chairman was my partner. That's how I came to know him. We have been together in politics for some time. We formed UDM together. In 2013, he was my party leader. And for the